Alhamdulillah, alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan man tamassaka biha tunjihi minan nar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu wa safiyuhu الهادي إلى طريق السوي، وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول المولى عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا innahu huwa as-sami'ul basir. Ndugu zangu katika iman, Waislamu wenzangu, popote pale tutakapokuwa tunaofahamiana kwa lugha ya Kiswahili, tukumbushane katika historia. Katika moja ya maradhi ambayo Waislamu tumemwagiwa sumu, tumesahau tulikotoka na tunakoelekea na kujijua sisi ni nani, ni kuto kuijua historia ya Uislamu na kupuuza historia ya Uislamu na kuinyanyapaa historia ya Uislamu na matukio ya Kiislamu, na hatimaye kuelezewa na wasiokuwa Waislamu historia ya Uislamu na kuchanganywa na kutuhumiwa Uislamu, lakini nyuma ya watu fulani. Waislamu leo mna historia ya wachezaji wote, mna historia ya wachezaji wa Liverpool, Man U, Chelsea, na wachezaji sijui Man City, na wachezaji historia Yanga na Simba, lakini hamuelewi historia hata moja ya moja katika watu wema waliotangulia. Huu ni msiba mkubwa. Usipojijua wewe ni nani na usipojitambua wewe ni nani, basi unaumwa una ugonjwa wa akili. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Rajab kwa historia. Nachotaka niwakumbushe matukio ya kihistoria tu kwa kuyataja. Katika mwezi wa Rajab kama huu ndiyo Waislamu walipohama kutoka Maka kwenda Ethiopia, Addis Ababa au Habasha. Hapa Ethiopia, masaa 2.5 Dar es Salaam Addis. Waislamu walihamia pale kwa Najashi, akawahifadhi Waislamu waliokuwa wananyanyaswa, wanadhalilishwa, wanapigwa, wanatukanwa, wakahama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafuta njia mbadala baada ya kuona Maka la ilaha illa Allah inapigwa vita haikubaliki, akaondoka katika mwaka wa 10 wa kupewa utume na Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, wakaenda Taif, kilomita 99 Maka Taif. Alipofika kule kwa akina Mas'ud na akina Ibn Abi Laila, akawalingania, wakamwambia ma raaina illa annaka tukhriqu thawba al-Kaaba ama arsala Allahu nabiyan ghairak, sisi tunachokiona wewe umekuja tu kuchana kitambaa cha Al-Kaaba, Mungu hakuona mtu mwingine wa kumtuma kuwa mtume zaidi ya wewe. Wakamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamnyanyapaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akapigwa mawe, wakaambiwa vijana wa mjini pale Taif wakati ule. Mtume ametoka pale Maka kwenda Taif kwa miguu na amekaa kule siku 10, anawalingania. Kila anapofika pahala anambia semeni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Msiabudu masanamu. Kila anapofika pahala, mwisho wakatokea vijana wakaanza kumzomea, wakampiga mawe, akawa anatoka damu, akakaa pahala. Na zile sehemu zote Mtume alizofanyiwa vituko, eneo la Taif, kwa taarifa yenu, zile historia, zile sehemu zipo. Acheni kufungwa kamba na watu, zile sehemu za historia zipo. Sizungumzi kwa sababu hata mimi hapana, nimefika na nimeona. Mwisho wiki moja na nusu iliyopita nilikuwa Taif, alipopigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe, na katika bustani ambaye alipewa tunda la zabibu na Addas, na lile shamba la mizabibu mpaka leo lipo. Waislamu, acheni kufungwa kamba, msigeuzwe mazwazwa kama wanavyosema watu wa Kigoma. Zwazwa maana yake bwegebwege tu, fala fala, kila kitu wewe unafuata tu. Hapana, Muislamu lazima ujitambue, na ndio maana Muislamu unapojitambua utapewa jina la ugaidi, utapewa siasa kali. Poa tu mwanangu, mwambie mi gaidi ndio, mi siasa kali ndio, kwa sababu huyo anayekwambia gaidi hata kuingiza peponi na hata kutoa motoni. Kitakachokuingiza peponi ni matendo yako mema, na kitakachokutoa peponi ni matendo yako mabaya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amepewa tunda na Addas. Wakati anakula tunda, Mtume akasema bismillah. Addas alishangaa sana, akamwambia maneno umeyatoa wapi? Akamwambia mimi ni mtume wa Allah. Akamwambia mbona nimeyashangaa haya mtume maneno? Mtume anamuuliza Addas. Addas akamwambia mimi nimetoka katika mji wa Ninawa, mji ambao ni wa Yunus, Iraq. Maneno haya nilikuwa nikimsikia Yunus anapokunywa na anapokula anasema bismillah, na anapomaliza anasema alhamdulillah. Lakini leo Muislamu anaweza akimaliza kula na kunywa akasema thanks, thanks. What do you mean my friend? What the meaning of thanks? Sema alhamdulillah. Kwani ukisema Kiingereza umeendelea? Kiingereza ni lugha tu kama ya Kiha. Basi mnawapa status nyinyi. Hakuna lugha nzuri duniani mpaka kiyama inasimama lugha ya Kiarabu. Kwa nini? Qur'anan arabiyan ghaira dhi iwaj. Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Kiarabu hakina tenge. Lugha inakwenda kulingana na maumbile ya kibiolojia ya ulimi. Lugha ya Kiarabu. Akampa tunda Addas akasilimu mbele ya Rasulullah. Na pale aliposilimu Addas, serikali ya Saudia kuna kijimsikiti kidogo watu wanakwenda kuzuru, na mazabibu yapo pale katika shamba lile lile, na watu wanaswali katika ule msikiti. Na ndio maana Imam Bukhari rahimahullah katika Sahihu al-Bukhari kitabu Sala akasema babu al-masajid allati ala turuqi al-madina, ala turuqi al-madina wal mawadi' allati salla fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Katika Sahih Bukhari kuna mlango unaoelezea misikiti ambayo Mtume aliswali ipo njiani mwa Madina na maeneo ambayo aliswali. Ndio maana Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi al-Makki radhiyallahu anhuma, kila pahala Mtume aliposwali na yeye alifika pale akaswali. Na ndiyo maana mimi Rusaganya nikifika yale maeneo na swali. Masahaba waliswali, wao ni bora, siwezi kufikia hata vumbi la viatu vyao. We kataa tu kwamba haijathibiti, haijathibiti nyumbani kwenu, lakini hiyo ipo. Rejea katika Sahih Bukhari. Katika moja ya matukio ambayo yametokea katika mwezi wa Rajab, Salahuddin al-Ayyubi rahimahullah, katika mwezi kama huu wa Rajab ameingia na kuukomboa mji baada ya kuwa umekombolewa na Umar ibn Khattab na ukajengwa msikiti pale, na mpaka leo pale Aqsa upo msikiti unaitwa Masjid Umar ibn al-Khattab. Ni kama hapa nilipo kwenye mimbar, ule msikiti ukisimama unaona haikal la Mayahudi pale wanapokuwa wanafanya ibada zao wao. Kibla iko huku, wao wanaelekea huku. Kwa hiyo katika mwezi wa Rajab Aliingia pale katika mwezi huu wa Rajab, Dimashq au Damascus ilikombolewa kutoka mikononi mwa Warum. Ndugu zangu, mnaposikia Warum, na katika Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Rum. Warum ni wazungu. Hawa wazungu hawakuanza leo dhidi ya Uislamu, wameanza miaka hiyo. Ndugu zangu katika imani, katika mwezi kama huu wa Rajab ndipo lilipotokea tukio la Isra wal Mi'raj. Kuna kauli sita ambazo amezitaja Ibn al-Qayyim, zipo katika Zadul Maadi, kitabu cha Mubarakfuri, Ar-Rahiqul Maktumi, kitabu kinachoitwa, ametaja kauli sita. Rejea kule, hapa si pahala pake. Si vizuri kuwa mbishi kama hujasoma, na ukisoma basi usitafute status, fundisha umma wa Kiislamu. Usiwaingize wenzako motoni ukawaingiza peponi. Kujipa tabia ya kuwaingiza watu motoni na kuwatoa motoni wengine kuwaweka peponi, unachukua sifa ya uungu. Kisa tu ni kwamba hawaendani na rai zako. Hapana. Sasa Salahuddin al-Ayyubi alipoingia pale akaichukua Baitul Maqdis. Sasa katika mwezi huu Isra wal Miraj, Rasulullah yupo katika Hijri. Ukiangalia katika kingamuzi cha Azam katika Al-Kaaba kuna kijiukuta cha duara kile, ile ni sehemu ya Al-Kaaba. Pale riwaya ya kwanza Jibril alimkuta mtume pale usiku wa Isra. Riwaya ya pili alimkuta katika nyumba ya dada yake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Asema jaani rajulun, alinijia mtu, faharakani birijlihi, akanisukuma kwa mguu wake. Mtume aliposhtuka akamuona mtu, wakamwambia tulia, wakampasua kifua, akaanza safari ya kutoka pale. Na ndio maana katika sura 114 kuna sura ya 17 inaitwa Suratul Isra. Ndio maana nimerejea tafsiri Imam Qurtubi, Al-Jami' li Ahkam Al-Qurtubi, Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahimahullah. Huyu asili yake ni Mspain, asili yake ni Mspain. Uislamu umeingia Spain mwaka 90. Aliyeingiza Uislamu pale dawa ni Tariq ibn Ziyad. Uislamu unaingia Spain, tayari Uislamu umeingia Kilwa, hapa Kilwa, Kilwa ndani ya Bongo mwaka 86 Hijiria katika utawala wa Bani Umayya. Chukua hiyo. Lakini kwa nini Kilwa haitajwi katika maeneo ya utalii, katika maeneo ya historia? Why? Because ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnaipenda mikafiri, mnajipendekeza kwao, yenyewe haikupendeni. Sio maneno ya Rusaganya, hiyo ni Surat Al Imran. Nyinyi mnawapenda, mnawamaindi sana makafiri, na mpaka inafikia hatua, ndio maana wengine mnaishi maisha watu wanatembea na mavi na mkojo because amemuona mzungu. Ni uchafu na ushenzi kutembea na mavi Muislamu. Jana saa 11 kasorobo, mtaa wa Mkunguni, nisimama katika duka, naambia na washikaji, maana mimi waishanzoea, oya babu we, angalia huko tunakwenda wapi? Nikamwambia tunakwenda wapi? Mwangalie mwanamke kavaa kanzu. Jana saa 11, naangalie saa 11 kasorobo, mwanamke sijui ni Muislamu si Muislamu, lakini ni mwanamke amevaa kanzu ya kiume anaelekea Kariakoo sokoni. Kwa nini? Na Mwenyezi Mungu amewalani wanamume wanaojifananisha na wanawake na wanawake wanaojifananisha na wanaume. Mungu amewalani. Nikamwambia wale vijana, watoto wenyewe wa kiume sasa hivi wanavaa nguo za mademu na mademu wanavaa nguo zao. Watoto wa kiume mnavaa mangili, mnavaa hereni, mnatoga mapua, madayuth, nyie ni mahanifi. Mimi sikupakai poda, mimi nakuchuna tu mwanangu, toka nguzo. Huna adabu, huwezi kwenda kinyume na Uislamu tukakuacha. Hapana.
Sikutaji jina, lakini ni haramu. Wanasema Rusaganya anatumia maneno makali. Jana napita Kariakoo, pahala fulani watu wanakunywa juice, mwanamume na mwanamke, mwanamume ameinama na kunywa juice, makalio yako wazi. Hiyo nao kusema hivyo, kuacha makalio wazi ni maneno makali. Acheni ubwege Uislamu, amkeni, kumekucha. Makalio nimeangalia mwanangu meusi kama mkaa, nimeangalia makalio. Sasa wewe unatembeza biashara barabarani, lazima nikuangalie vizuri, nisipoangalia huku kuna bodaboda, huku kuna kikeni. Naanza Kariakoo. Jana amenifuata bodaboda mmoja, akamwambia kwa nini shekhe kila ukizungumza unasema usio kama bodaboda? Nikamuuliza swali mbele ya rafiki zangu, hivi bodaboda mnapokuwa kwenye bodaboda mnakuwa na akili? Akasogea pembeni anacheka. Nikaambia jibu swali, mbona mnafanya mambo ya ajabu? Ukimgonga mtu wewe unakimbia, lakini wewe ukigongwa mpaka bodaboda wabuza kwa mparangi anakuja. Mna matatizo gani? Kakimbia, hakutoa jibu. Waislamu, na humu ndani mmevaa bangili. Vueni bangili nyinyi watoto wa kiume, udemu huo. Huo ni ushosti. Mwanaume havai bangili. Mwanamume havai hereni, ni uhanifu. Mimi sikuficheni. Ukiona kwamba haya hayakufai, basi nitakwenda ujijini nitatoa hotuba. Midhali nipo hai. Nipo hai. Mimi ninatembea sina chawa. Alafu sina timu. Kokote mimi nashambulia tu. Dei waka mwanangu. Ukinipa gari ya Mbagala napeleka. Nikifika kule nachukua ya Chamazi. Popote pale. Lakini huu ndio umma, umma umeoza. Haya ni matukio hayajulikani, na wakumbusheni. Sasa hii ni Suratul Isra. Imam al-Qurtubi rahimahullah anasema Surat al-Isra makkiya wa ayatuha, idadi ya Suratul Isra sura 17, 111 aya, ni aya 111. Akasema nazalat ba'da al-Qasas, sura hii imeteremka baada ya kuteremka Suratul Qasas. Akasema wal Qasas, na Suratul Qasas ba'da an-Naml, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Naml. Wan Naml ba'da ash-Shu'ara, na Suratul Shu'ara imeteremka, an-Naml imeteremka baada ash-Shu'ara, na Suratul Shu'ara ba'da al-Waqi'a, mpaka mwisho. Haya ni maelezo ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Tafsiri niliyorejea mimi chapa ni ya Darul Kutub Al-Ilmiya mwaka 1993, ambayo nilinunua Madina mwaka 92, mwaka 93, wakati nipo mwaka wa tatu. Imam Alusi ana tafsiri inaitwa Ruhul Maani, kunia yake ni Abul Fadl. Qala al-Alusi, Imam Alusi anasema Surat Bani Israil, hii inaitwa Surat Bani Israil, watusamma al-Isra, inaitwa Isra, watusamma Subhana aidan, inaitwa Surat Subhana Makkiya. Imam al-Fakhr al-Razi katika Tafsiru al-Kabir au Mafatihul Ghaib akasema Suratul Isra Makkiya, Suratul Isra ni Makkiya. Ndio maana Allah akasema Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram, laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Barakallahu li wa lakum al-Qur'anil azim wa naf'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allah anasema, anatukumbusha Subhana alladhi asra bi'abdihi laila, ametukuka na ametakasika kutokana na sifa ya dosari yoyote, upungufu wa aina yoyote. Subhana, Mungu ni mmoja tu duniani na akhera, na ndiye aliyeumba mbingu na ardhi.
Na aliyeumba wanadamu, wanyama, wadudu, malaika, majini, kifo na uhai vimeumbwa na Allah, moto na pepo vimeumbwa na Allah, malakul maut ameumbwa na Allah. Sasa Allah anasema ametakasika Mungu ambaye amempeleka usiku mja wake kutoka katika msikiti wa Makka tukufu mpaka msikiti wa Aqsa wa mbali. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Imam Qurtubi akasema wasummiya bil Aqsa, msikiti huu umeitwa Aqsa libu'dihi baina al-Masjid al-Haram wa Masjid al-Aqsa, kwa sababu uko mbali kati ya msikiti mtukufu wa Makka na msikiti wa Aqsa ambao ni Baitul Maqdis. Na ndio maana ukirejea katika kitabu cha Mzee Barazanji Maulid, ukikasirika shauri yako, mimi hainisumbui. Wasummiya biqusay litaqasihi fi biladi Qudaat alqasiya, katika babu zake Mtume ubabani ameitwa Qusay kwa sababu aliroea katika mji wa Bani Qudaa. Alipofika kule katika biashara zake alimkuta mtoto wa kike wa Kibani Qudaa, akanogewa, akamuoa, hakurudi tena. Kama kuna wengine mkienda Mtwara mkishaoa mtoki, kutoka ni majaliwa. Wengine wakienda Mombasa, wengine wakienda Tanga, wengine wakienda Kigoma kwa Manyema huko hatari. Wengine hapa hapa Dar es Salaam tangu walipokuja hawatoki. Kwa hiyo hii haikuanza leo, imeanza kwa mzee Kusai, aliloea. Alladhi barakna haulahu, msikiti wa Aqsa nimebarikia maeneo ambayo yaliyopo pembeni. Qurtubi akasema waqila bithimar, sababu ardhi ya Aqsa au ya Sham ina asili ya rutuba ya matunda. Waqila bidafni al-anbiya'i was-salihin, kwamba umekuwa ni mji wenye baraka kwa sababu mitume wengi wamezikwa pale katika Aqsa. Na ni kweli ni ardhi. Ukianza Jordan, nimefika mara mbili, mwisho mwaka jana mwezi wa 10 2019 na 2023, nimekwenda maeneo yote, na Mtume anasema utitu bil buraq, nililetewa mnyama buraq, akampanda. Alipopanda hata ataitu masjid al-Aqsa, mpaka nikafika katika msikiti wa Aqsa. Farabattu al-buraq, nikamfunga buraq birabti alladhi rabataha al-anbiya, kwenye sehemu ya mnyororo pahala ambapo ilikuwa ni parking ya mitume. Ile sehemu mpaka leo ipo, na mimi nimeigusa mara mbili. Mayahudi pamoja na ukorofi wao wote pale hawagusi. Usisimuliwe na vyombo vya habari kamba, tena kamba zenyewe za vitumbua. Nakwambia mimi niliyofika, mimi nimefika 2 times, mara time. Watu wa Kigoma anasema nimefika mara nimefika mara mbili kwenda kusimulia pahala ambapo nimeona mimi, sio kamba tu, sawa. Akasema fasallaitu fihi rak'atayn, nikaswali rakaa mbili, na mimi nimeswali pale Masjidul Aqsa zaidi ya rakaa mbili pale, mpaka mihrabu Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Mihrabu Zakaria nimeswali mara mbili. Na pale Mtume salla bil anbiya, aliposwalisha mitume, lile eneo lipo, na pahala ambapo Rasulullah aliposimama na Jibril alayhi salam waanze safari ya kwenda mbinguni, walisimama, ile sehemu ipo, na nimefika, nimeiona kwa kushika pale kwa mkono wangu. Sasa amesimama Jibril na Rasulullah. Wao naambia niende nikamwangalia aliposimama rais kutoka Marekani au kutoka Ulaya. Sasa na mtu kutoka tu Tandale au kutoka kijijini Kigoma huko. Sawa. Sasa haya ni maeneo yapo. Ndugu zangu katika imani, tukio la mwisho nimalize. Katika mwezi huu wa Rajab imetokea vita ya Tabuk mwaka wa 9 wa Hijra. Warum ambao walikuwa wanaitawala Sham yote, Jordan, Lebanon, Palestina na Syria, na sehemu ya kaskazini mwa Saudia inaitwa Al-Jauf, ambayo hivi sasa ni ndani ya Saudia, walikuwa wao ndio watawala.
Walipanga kuja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi cha joto kali, hali ni ngumu, vyuma vimekaza, na wanakuja wako 100,000. Mtume akakusanya jeshi la watu 30,000 masahaba, 20,000 wapanda farasi, 10,000 watembea kwa miguu. Lakini kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 778. Nimerudi Saudia leo ni siku ya tatu ya nne, nadhani siku ya tatu. Nilikuwa nauliza pale kwa ma taxi driver wale ma driver. Maana ukifika pale wanakuambia Maka Maka Maka, Jazan Jazan, Tabuk Tabuk. Nikamwambia kwenda Tabuk, akamwambia reale 600 kwenda peke yake kwa gari, kilomita 778, takriban kama dola moja na dola 100, karibu dola 100 na kitu hivi, kama na 10 au na 5. Sasa Mtume kipindi kile kina ukame sana. Nini alichokifanya? Akatangaza pepo kwa masahaba. Namalizia hotuba yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, man jahaza jaisha al-usra falahu al-janna, man jahaza jaisha al-usra falahu al-janna, atakayeandaa jeshi hili zito pepo ni yake. Abu Bakar akaja na dinar 4,000, pesa zote, hela nyingi sana. Umar akaja na dinar 2,000, akaambia ya Umar, madha tarakta fi baiti, umeacha nini nyumbani? Akaambia jitu binisfin wa taraktu nisfa, nimeleta nusu na nimeacha nusu, kazi ya Mungu iende. Akaulizwa Abu Bakar akaambia taraktu Allah wa rasulahu, nimemwacha Allah na mtume wake. Sa'd ibn Abi Waqqas, Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaidillah al-Fayyad. Mtume alikuwa anamuita Fayyad, mzee wa kumimina. Akisikia panatakiwa kazi ya Mungu hela, anamwaga yule bwana. Mimi na wewe tumefanya nini? Kazi kubana tu. Unasubiri upewe, ukipewa na wewe toa. Sio unakuwa ni mtu wa kupewa tu, angalau kidogo toa. Akina mama walitoa bangili za dhahabu, hereni, wakaenda wakamwaga pale. Uthman akaja na ngamia 200, masemi trailer. Akaongeza ngamia 200, 400, akaongeza farasi 100. Akaja na dinari 1000. Mtume ana furaha anasema, ma dharra Uthman ma faala ba'da al-yawm. Uthman, yeye na Allah kwa haya aliyoyafanya leo wamemalizana. Masahaba walimwaga mali yao. Ule msikiti wa Rasulullah, ardhi alinunua Abu Bakar. Ule msikiti wa Rasulullah alinunua Abu Bakar radhiyallahu anhu. Mtume aliwaambia thaminuni, wale vijana waliachiwa ardhi, thaminuni, mtajieni gharama. Wakataja gharama. Kwanza walitaka kumpa mtume bure, akaambia hapana, nyie mna haki yenu hapa. Abu Bakar alipoambiwa tu kidume, maanake alihama na hela zote, akatoa, amenunua ardhi ile Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sisi Waislamu hasa wa sasa, mbambamba mbambamba nyingi sana. Inapofika sehemu ya kutoa tunabana sana, tunabana sana. Masahaba wametoa mali yao. Nenda Madina kaskazini, kutoka msikiti wa Mtume tembea mita 300, kuna hoteli inaitwa Wakfu Uthman ibn Affan. Ardhi ile kidume aliinunua akampa Rasulullah, akamwambia ya Rasulullah, ardhi hii inatoa. Rasulullah akawa hakuifanyia kazi. Alipokuja Abu Bakar, Umar na yeye mwenyewe Uthman na Ali radhiyallahu anhum, mpaka wakati wa Muawiya na Hasan, mpaka wakati wa kina nani, hatimaye serikali ya Saudia imejengwa hoteli kubwa ya kisasa. Sadaka yote kodi pale inakwenda msikitini. Bwana mkubwa huyu unampata wapi? Mimi na wewe tumefanya nini? Balil insanu ala nafsihi basira, katika Suratul Qiyama. Qala al-Qurtubi rahimahullah, qala al-Hasan basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida kuangalia dosari za wenzake. Huyo usiswali naye, hafai huyo, huyo amepinda huyo, huyo kapotea huyo, huyo anapoteza watu sana, lakini yeye ndiyo mtu wa peponi. Ukimwona mtu ana sifa hii, ujue amejipa sifa ya uungu, waliyadhu billah. Umar bin Khattab, ingia upande wa mlango Babu Malik Fahad, tembea mita kama kutoka hapa na kwenda mlango pale Manyema, Utakuta chini kuna chemba ya rangi ya dhahabu. Chukua hiyo nakupa mimi. Na sisi tulionyeshwa na walimu wetu katika Study Tours mwaka 91. Kuna kisima cha Abu Talha, sababu ya kushuka aya 92 sura ya 3. Akatoa kisima maji matamu akampa Rasulullah na shamba la mitende. Sisi tumefanya nini? Sisi tumefanya nini? Ndugu zangu katika imani, ndio maana Mtume akasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Mmenisikia? Na wale mtakaofikiwa na hotuba hii, mmenisikia? La tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba, lau harfun yufidu taqlil, angalau mmoja wenu atatoa sadaqa, sawa, ile sadaqa ataitoa ikawa mfano wa Uhud. Anfaqa mithla Uhud, akatoa sadaqa ikawa ni kubwa kama Uhud. Ma balagha mudda ahadihim, hawezi kufikia kibaba cha mmoja wa masahaba wala nasifa. Na ndio maana Mtume akasema man sabba ashabi fa alayhi la'natullah, anayewatukana masahaba wangu Mungu amlani, Mungu amlani. Na sio sahihi kushirikiana na mtu ambaye unamjua anamtukana sahaba. Khutba yangu nimalizie, ndugu zangu katika imani. Abdullah ibn Mas'ud, hadithi katika Sahih Bukhari, Kitabu Riqaq, babu ma qaddama min malihi fahuwa warithi, ma akhara min malihi fahuwa liwarithihi. Mtume aliwauliza masahaba, na mimi nakuulizeni hapa, ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihi, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda sana? Swali hili aliwauliza masahaba, na mimi nakuulizeni Waislamu wa Manyema hapa, msikiti wa mjini, nakuulizeni ni nani ambaye anapenda mali ya mrithi wake? Masahaba wakasema ma minna ahadu ya Rasulullah, hakuna yoyote kati yetu illa maluhu ahabbu ilaihi, isipokuwa kila mtu anapenda mali yake. Mtume akasema malu warithihi ma akhara, mali ya warithi wake ni ile aliyochelewesha kuitoa kwa ajili ya Allah. Wa maluhu, na mali yake halisia, ma qaddama, ni ile aliyoitoa katika njia za khairat. Leo warithi hamsemezani, mnagombezana, mnarogana, mnatukanana ndugu kwa ndugu. Sababu gani? Mnagombea mirathi. Aliyezichuma kafa, na we utakufa, na we utagombewa, na wao watakufa. Acheni bifu ya nini? Waislamu, toeni mali zenu katika sadaka, jengeni misikiti, angalieni mambo ya khairat, angalieni mambo mema, fanyeni sadaqat. Wallahi hivi sasa katika mwezi wa Rajab watu wema walikuwa wanafanya sana khairat. Ndio maana nimekwenda kukuta Maka, Madina, njiani watu wanasimama wanagawa maji, wanagawa chakula, wanagawa juice, sawa. Na kuna wengine unakuta subhanallah, unamkuta mtu amesimama na baadhi ya wafanyakazi wale wa msikitini pale, unamuona anazungumza naye kidogo, anachukua kitu mfukoni, anamshikisha pale. Mwezi wa Rajab tufanye khairat, tutoe sadaqat. Dunia inakokwenda pabaya, na kwa sababu ya umaskini. Mmesikia mkopo kausha, kausha damu. Akina mama wanakaushwa damu. Huyu naye anavaa kanzu ya kiume, hawa watoto wa kiume nao wanavaa hereni, wanavaa mkufu. Wengine hivi sasa imefikia watoto wa kiume wananunua baadhi ya lotion madukani, wanakwenda kupakaa sehemu kwenye nywele za siri ziwe nyeupe kama nini, kama mvi. Utauliza Rusaganya umeyapata wapi? Nakaa mjini mimi, nakaa mjini na dawa ni my profession. Nimechukulia degree Madina, sio Kigoma au Kongo, Madina. Na tumefundishwa namna gani unazungumza na watu. Hapa ndio tumefikia, dunia iko mwisho. Tutoe sadaka, tutoe khairat. Ndugu zangu, hata wewe ukimdhulumu mwenzio, tunadhulumiana mali, majumba, magari. Wewe unamdhulumu mwenzio mali, utakufa wewe vibaya, utakufa na maradhi, utaumbuka. Toka duniani salama, toka duniani salama. Hali inatisha ndugu zangu, na wallahi ukiombewa dua na mtu uliyemdhulumu huchomoi mwanangu. Hata ukifanyiwa dua na mashehe wote huchomoi. Tutakuombea dua msikiti mzima Manyema, hauchomoe. Sema walikuwemo mashehe kama 20 hivi. Umedhulumu, umedhulumu mke wa mtu, mume wa mtu, nyumba ya mtu, mali ya mtu, mshahara wa mtu.
Nyie watu wa maofisini mnakalia mafao ya watu. Mtu anastafu mpaka anazeeka, anafuatilia mafao yake mpaka anakufa. Mungu atawalani nyinyi. Toeni haki za watu. Allah atupe afya njema. Allah atuondolee maradhi. Allah wagonjwa walioko hospitali wape afya njema. Wagonjwa waliopo majumbani Allah wape afya njema. Wagonjwa waliopo majumbani Allah wape afya njema. Tunamwomba Allah atupe amani katika nchi yetu. Tunamwomba Allah atupe amani katika nchi yetu. Tunamwomba Allah atupe utulivu katika nchi yetu. Yoyote ni sababu ya amani ya Watanzania kuondoka kwa sababu ya maslahi yake ya kisiasa, Allah mtie adabu na maradhi ya kufilie mbali mwanasiasa huyo, afe aondoke, Watanzania tubakie salama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu wa an sa'ir ashabi Rasulillah ajma'in radiyallahu anhum ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salat.